Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji kupitia ile lugha ya ishara ni Damin Evans. Mgombea wa Democrat Joe Biden ambaye aliibuka mshindi kwenye uchaguzi wa urais nchini Marekani ameahidi kuwaleta ama kuleta umoja nchini humo baada ya uchaguzi ulioshuhudia mgawanyiko mkubwa. Haya yanajiri huku Rais Donald Trump aliyewania kwa tiketi ya chama cha Republican akikataa kukubali matokeo hayo. Ushindi wake ukikamilisha siku 4 za kusubiri matokeo ya uchaguzi huo na kuanzisha sherehe miongoni mwa wafuasi wake Biden na Kamala Harris kufurahia ushindi huo. Hebu tupate kwa kifupi tu hotuba alizotoa Biden na Kamala baada ya kuibuka washindi.
And I'm humbled by the trust and confidence you placed in me. I pledge to be a president who seeks not to divide, but unify, who doesn't see red states and blue states, only sees the United States, and work with all my heart, with the confidence of the whole people, to win the confidence of all of you. And for that is what America, I believe, is about. It's about people. And that's what our administration will be all about.
Good evening. Good evening. But while I may be the first woman in this office, I will not be the last. Because every little girl watching tonight sees that this is a country of possibilities.
Rais mteule wa Marekani Joe Biden na makamu wake Kamala Harris wataapishwa kuchukua hatamu ya uongozi mnamo tarehe 20 mwezi Januari. Taifa la Marekani linapoelekea kukaribisha uongozi mpya, gumzo limekuwa kumhusu makamu wa rais mteule Kamala.